Habari yenu mashosti zangu mashabiki, mnaendeleaje? Lady and gentlemen, how are you? How's today guy? I think everybody is okay. Good afternoon guys. Kuna kitu nilikuwa nataka niwaambie mashosti zangu mashabiki, baadhi ya wanaume wale ambao wanapenda kuoa kwenye familia. Unakwenda kuoa, unaishi na mke wako kwa familia yako, kwa mama yako na baba yako. Hayo mambo yameshapitwa na wakati guys. Kwa mfano, hujawa na uwezo, unaweza, ila Mungu akikujalia neema ya riski, afadhali ukapange, sababu ukipanga utajiongeza. Mambo ya kubanana banana ameshapitwa na wakati, ndugu zangu. Achia familia distance, sababu uishi kwa amani na wao wawe kwa amani. Mapenzi kwa familia yanazidi kama mnaishi mbalimbali. Mkizidi kubanana sana, mapenzi yanakwisha. Ndiye pale wataanza kumkagua mke wako tabia, mke ataanza kukagua mkwe tabia, yani vurugu inakuwa si vizuri. Kwa hiyo kama unataka ndoa yako udumu nayo vizuri, kaa mbali na familia. Sijawambia mtupe wazazi, wazazi ni lazima kuwazaa, kuwasaidia, sababu sisi kwenye Afrika tunazaa watoto tunategemea ndiye sapoti yetu ya baadaye ambao watakaotusaidia. Ndiye maana tunajitahidi kuwalea kwa mazingira mazuri, kuwasomesha, sababu iwe msaada kwetu baadaye. Sijawambia mtupe wazazi, sababu wazazi ni haki kuwasaidia, lakini kuwa mbalimbali ni vizuri, mnatembeleana sometime just like emergency but not every time, wala sio kuishi pamoja na kwa sio vizuri. Mtachokana, mtachunguzana tabia, sababu hata wanandugu pia mkibanana sana mnachunguzana na baadaye mnachukiana. Hakuna mkamilifu, mkamilifu ni Allah, sote tuna mapungufu. Sa kwa hiyo kutaka amani ya maisha na amani ya moyo, kukaa mbalimbali ni vizuri zaidi kuliko kubanana, ila mapenzi lazima yawe pale pale, sababu lazima mpende wazazi, ni haki yao kuwapenda, kuwajali, kuwaheshimu na kuwasaidia, kuwasapoti, kuwajulia hali kwa all the situation guys, ni lazima.